Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeweza kushuhudia paredi la kibingwa, paredi la timu ya wananchi, timu ya Young African, mara baada ya siku ya jana kumalizika kwa mchezo na mtanange wa ligi kuu ya NBC Tanzania kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya Tabora United. Timu ya Yanga na kupata ushindi wa mabao 3-0, walikabidhiwa kombe lao la ligi kuu ya NBC Tanzania ambalo wamelitwaa kwa msimu wa 2023 2024, na ukiwa ni ushindi mkubwa sana ambao wameupata katika mchezo, lakini pia likiwa ni kombe lao la 30 kama mabingwa wa kihistoria, lakini pia ukiwa ni ubingwa wa tatu mfululizo tokea mwaka 2021 wanatoa makombe ya ligi kuu NBC Tanzania. Walitoa ubingwa mwaka 2021, 2022, 2022, 2023, lakini pia na hii 2023, 2024. Leo timu ya Yanga wamefanya paredi la kibingwa kutokea katika uwanja Benjamin William Mkapa, na nisikufiche kwamba paredi hilo linaanzia kwa Mkapa hadi katika mitaa ya Twiga na Jangwani, maeneo ya Kariakoo. Na wanakwambia kwamba wakati wanaelekeza kombe nyumbani watapita mtaa wa Msimbazi na kuacha ujumbe, na pale mtaa wa Msimbazi ndio makao makuu ya watani zao wa jadi upande wa Simba Sports Club. Ndio mambo makubwa ambayo yanatrend katika mitandao hivi sasa kuhusiana na paredi la kibingwa kwa timu ya wananchi da Young African, na matukio yote yakiwa yanarushwa live kupitia kingamzi cha Azam kuanzia majira ya saa 4:30 mpaka pale kombe litakapofikishwa makao makuu ya timu ya Yanga mtaa wa Jangwani. Hii ni Bongo One Media, tunakujuza taarifa zote ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Usisahau kusubscribe kama ndo kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu kupata matukio haya na mengineyo yanayo trend kwa siku ya leo kuhusiana na paredi la kibingwa la timu ya wananchi da Young African. See you next time. Bye bye.